Sita, naye umekwapua jana.
Kwa hiyo mama na wanaume wangapi? Anataka kumfanyia Yesu wa saba. Yule mwanamke akamwambia, yamkini wewe ni nabii, maana baba zetu walituambia mahali Yesu pakuwapasa pa kuabudu ni Yerusalemu. Yesu akamwambia, mama, sikiliza, saa ipo nayo yaja, wamwabudu watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lakini hilo alikuwa anamalizia sentence, lakini kule juu akasema yamkini wewe nabii. Yesu kabidi amwambie tu, akasema mimi ndiye. Aliposema ndiye, Yesu akahubiri habari zake, akahubiri habari zake, akamweleza yule mwanamke. Mwanamke akashiba habari za Yesu. Aliposhiba habari za Yesu, akasahau na mtungi wake, akaondoka, anapita mtaa kwa mtaa, anasema nimekutana na wanaume, lakini Yesu ni mwanamume wa tofauti. Yesu ni mwanaume wa tofauti.
Mwanamke, unajua wakati anahubiri kule mtaani, watu wanashangaa, wanasema mwanamke vipi anataka kutubia waume zetu nini?
Hapana, amekutana na kabari ya watenda dhambi anaitwa Yesu Kristo. Mama akapinduliwa na kupitia yule mama kwa alikuwa na Yesu, watu wengi wakageuza mioyo, wakaanza kumwamini Yesu. Kwa nini?
Hakuna aliyekutana na Yesu akabaki vile alivyo.
Haleluya! Hata leo inawezekana wanakunanga sana mwanga kwa tabia zako. Umekuwa kibaka mzoefu, wamekutunga na majina. Ukikutana na Yesu, jina linabadilika, halitabaki hilo. Unajua kwa nini? Yesu akiingia ndani ya mtu anabadilisha tabia. Ulikuwa unaitwa kahaba, utaitwa mwinjilisti, maana Yesu ameingia ndani yako.
Haleluya! Cha ajabu, unajua leo unaitwa kiambiwa, ushamkuta mtu amelewa toka lila, anayumba kabisa, afu mwambie cha pombe, tasikia we ng'ombe we, cha pombe nani? Unafikiri kwa nini? Anatumikishwa, sio yeye. Kule Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Kitambaa Cheupe, wanajipanga wadada kama vile dagaa wa Mwanza waliokaushwa. Sasa nenda pale, ambia malaya hao, sikia matusi yake. Unajua kwa nini? Wanafanya kazi ambazo sio kwa ridhaa yao, ni watumwa. Nisikilize, hakuna aliyekutana na Yesu akabaki vile alivyo. Leo nataka niseme na wewe sababu ya pili kwa nini umwamini Yesu. Haleluya.